Niwaombe viongozi sasa ambao wenye dhamana, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee kwenda kuyatangaza kwa kufanya mikutano, kuyatangaza mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bado mna kazi kubwa viongozi wa chama kwenda kusema yale yote mazuri yaliyoletwa kwenye kata yetu. Tukaseme miradi iliyojengwa hapa. Kama kuna zahanati tukaseme zahanati zimejengwa, madarasa yamejengwa, tuwahabarishe wananchi wawe na taarifa hizo. Akitokea muuni mwingine akaja akajisifia akajipamba mwenyewe akasema yeye ndio amefanya, tutajua kwamba yeye ndio kafanya, wakati serikali ndio imefanyaje, imeleta. Na muhuni huyo ni chama cha upinzani, anaweza akaja hapa akasimama tu mtu mwingine akaamua kuwadanganya wananchi. Kwa hiyo jambo kubwa sisi ni kwenda kufanya mikutano ya hadhara. Mwenyekiti wa kijiji, jukumu lako na wewe kwenda kufanya mkutano. Inawezekana wengine hawajafika hapa na hawajui kitu kinachoendelea, lazima uende ukawaambie miradi iliyopo hapa. Na leo hii tumepita pale, tumeona nguzo kabisa za umeme ziko pale. Nimeona mmetoa taarifa hapa kwamba mnaomba msogezewe umeme. Sasa nguzo imefika pale, tumekuta na mkandarasi iko site. Ndio maana muone sasa Mheshimiwa Rais anapeleka umeme paka kwenye vitongoji, kwenye vijiji kote, ili wananchi wote waweze kupata huduma na waweze uzalishaji mali. Mnaweza mkajenga viwanda na mkaendelea kuzalisha mali. Kwa hiyo niwaombe sasa viongozi wa chama na viongozi wa serikali, Mheshimiwa Diwani, kazi kubwa ulionayo sasa ni kufanya mikutano ya hadhara kwenye mitaa ili kuwaambia wananchi yale yote yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais na miradi yote iliyokuja kwenye kata yako ili waweze kufahamu. Lakini vile vile muendelee kukagua utekelezaji wa ilani. Tutafanya jambo zuri sana, na sisi wana viongozi tutakuwa tumemuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi anazozifanya ya kuweza kuleta miradi mingi na fedha nyingi.